Mzungu anatufarakanisha Tanzania na Kenya. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram unanipata kama Deofesto TZD. Karibu sana mtazamaji wa IBM Channel katika kipindi chetu kizuri sana ambacho tumedumu kuzungumza mambo ya kizalendo na ukuu wa Mwafrika. Niko na mwalimu wa neno la Mungu, atakwenda kujitambulisha kwa majina na tutaendelea. Mwalimu, karibu sana sasa.
Asante.
Habari ya kwako?
Ni njema kabisa ndugu yangu.
Ndiyo, nakuona kabisa.
Yes, mimi niko vizuri, niko imara kama chuma cha Mjerumani.
Ndiyo, ndiyo, naona kabisa.
Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji ni mwalimu huyu, lakini ningependa sasa watazamaji wanatamani sasa kusikia ni kwa majina sasa ni nani? Maana nimekutambulisha ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini kwa majina sasa mtazamaji ningependa kufahamu na tuzidi kusonga mbele.
Asante sana.
Ndiyo,
Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini pia tunaangalia hapa IBM Channel ipo kwa ajili ya kuangalia ukuu wa Mwafrika, lakini pia kuweza kujitambua Mwafrika, yeye kama Mwafrika ni mtu wa thamani kiasi gani, kwa sababu ya kitu ambacho watu weupe wamekifanya, hasa wazungu.
ndiyo.
Unaona, kwa sababu mtu mmoja aliniuliza kwamba mbona unaongelea tu wazungu, lakini hata Wajapani, Wachina, Wahindi, Waarabu wote ni weupe. No, hawa wanajiita white supremacy. Umeona, yani manake wao wanajiona ni wakuu kuliko mwingine yeyote yule. Kwa wakaja wakaprogramu akili zetu. Kwa mahali hapa ndipo tunapokuwa tunaongelea zaidi kuhusiana na mambo yahusuyo uzalendo au ukuu wa Mwafrika kama ulivyotambulisha. Naam, niko tayari sasa kusikia.
Sawa, naam, sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji ni mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mwalimu, mzungu anatufarakanisha Tanzania na Kenya.
Naam.
Hii mwalimu imekaaje? Na nini hasa ambacho kinasababisha mzungu kutufarakanisha Tanzania ama kuifarakanisha Tanzania na Kenya?
Kwanza na Kenya. Kwanza wewe kwa nini umeniuliza? Kuna kitu gani ambacho kilichoko ambacho kimekufanya wewe uniulize?
Ya nimeona nikuulize kwa sababu namna ambavyo hali inaendelea katika Tanzania na Kenya, hasa katika janga hili la corona, imeonekana bado chokochoko ama mambo mengi sana yanaibuka. Nchi moja ikijaribu kutumia mambo fulani fulani, lengo tu ikiwa ifanyeje ni kuweza kuichokonoa ama yaani nchi fulani na inatumika na mabeberu kuweza kuichafua nchi nyingine, ili hali zote ni katika bara moja, na hii imetokana na hii Tanzania Kenya, yes, I mean Kenya kuweza kuzuia ama kukataza tena bidhaa ama mahindi ya Tanzania kuingia Kenya.
Kuingia Kenya. Sawa.
Sasa nikasema hebu ngoja nije na hii hapa. Hii ndio sababu ama kulikuwa na jambo lingine? Kwa sababu ukiangalia miaka mingi sana mahindi ya Tanzania yalikuwa yanaingia Kenya kwa muda mrefu. Imekuwaje leo hii waseme mahindi ya Tanzania hayako sawa, yanawasababishia madhara watu wa Kenya?
Okay.
Hii imekaaje mwalimu?
Sawa. Asante sana Bwana Diofu.
Karibu sana mwalimu. Ama ndio wazungu au ndio wanatufarakanisha ama wanaifarakanisha Tanzania na Kenya ama imekaaje hii mwalimu?
Asante. Kabla hatujaenda kwa wazungu, ningependa kwanza niongelee kwanza mambo yahusuyo Tanzania na Kenya kabla hatujaenda kwa wazungu.
Ndio, ndio.
Wazungu ni watu ambao hawataki kuona amani ya dunia imetulia, hasa hasa taifa la Marekani na washirika wao. Yaani kukiwa na amani ya dunia wanavuruga. Sawa?
Yaani hawapendi kuona dunia amani ikiwepo duniani.
Yes. Yes, ndio.
Ndio.
Lakini pia kwa Afrika iko hivyo. Lakini kabla hatujawaongelea wao wazungu, hebu tujiongelee sisi kwanza. Kwa sababu tatizo lingine linaweza likawa kwamba tatizo ni mimi na wewe, alafu tunamlaumu Bwana Lazaro kwamba Lazaro ni director wetu yuko nyuma ya kamera pale. Tunamlaumu Bwana Lazaro kwamba huyu ndio matatizo yake huyu. Lakini kumbe tatizo tunatakiwa ni mimi na wewe tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kumdhibiti Lazaro. Ndio tatizo.
Asisababishe sasa kufarakanisha.
Yes, asisababishe nini? Kwa nini? Kwa sababu mnapokuwa mko scattered, maana yake hakuna kitu chochote kinachoweza kuendelea. Lakini naomba niende hapa kwanza, Bwana Diof. Kwanza, sababu ya kwanza Ya Kenya kuanza kuleta hizi chokochoko na nini, maana tunachoongelea tunaongelea ile serikali ya Kenya, sio Wakenya kama Wakenya, no, ni serikali ya Kenya. Lakini serikali ya Kenya sio viongozi wote. Utanielewa vizuri hapa, kwa sababu mtu mwingine anasema lakini fulani ni mzuri ila fulani ndio kidogo. No, tunaongelea serikali ya Kenya, lakini ndani ya serikali ya Kenya kuna mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya. Jambo la kwanza kabisa ambalo linasababisha kwanza Kenya iwe inaleta chokochoko huku Tanzania, kwanza ni swala la kiuchumi, bwana Diouf. Kenya kwa sasa imeshuka sana kiuchumi na kuna paniki na pressure iko pale. Kumbuka Kenya kama Kenya ndio wanaoongoza kwa madeni hii Afrika Mashariki sasa hivi, yaani jumuiya nyingi za kimataifa zimeikopesha Kenya. Umeona, wamekopa kutoka Marekani, wamekopa kutoka Ulaya, wamekopa kutoka China, Asia au tukisema Asia. Kwa hiyo wana mikopo mingi sana ambayo haina maana. Na kitu kingine kikubwa sana ni kwamba ofisi nyingi za kimataifa ziko Kenya, ambapo wale watu wa kimataifa wale wao waliona kwamba ni salama zaidi kuweka ofisi zao Kenya. Kwa kuna mambo mengi yanayoendelea. Sasa Bwana Diouf, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninaomba nikusomee mstari mmoja hapa katika kitabu cha Zaburi ya 22 mstari wa 7. No, Mithali 22 mstari wa 7. Anasema tajiri humtawala masikini, naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kumbuka, kwa hiyo tajiri ndio atakayekuamulia wewe maamuzi yako, kwamba wewe unachotakiwa ukifanya sasa hivi, nataka umwambie Lazaro hilo koti alilovaa aondoe hapo. Kwa wewe, kwa sababu huyu ndio mtawala wako, lazima atakuja kusema. Umeona? Kwa hiyo kuna swali hapo umeniuliza kwamba vipi Kenya hii inakuwaje kuwaje? Mbona kama mabeberu wanatuchonganisha? No, wana mikopo mingi na mikopo ambayo kimsingi sasa hivi wanatakiwa kufanyaje? Wanatakiwa kuilipa. Na hiyo mikopo sasa, kwa kunakuwa na zile pressure zile za namna ambavyo mataifa mengine yanaendelea na hivyo, kwa unakuta kuna vitu vya namna hiyo. Hilo ni jambo la kwanza, ambapo Kenya kama Kenya wanadaiwa, Ethiopia wamekopa mikopo mingi wanadaiwa, ukiangalia Angola wanadaiwa, ukiangalia Zambia wanadaiwa, na sasa hivi ambaye anawadai hizi nchi zote hasa kwa nini, riba kubwa sana ni Mchina, ndo amekuja sasa hivi kuwekeza Afrika. Haya mambo nafikiri tulishawahi kuyaongea na wewe utakuwa unayajua.
Ndio.
Lakini kitu kingine ukiangalia Wakenya kama Wakenya hawana unajua hii Stiegler's Gorge, umeona? Lakini Yes, SGR.
SGR.
Lakini ukiangalia hawana treni la kisasa kama Tanzania tulivyo. Umeona? Yaani kwa wao kama wao wana treni la kati, sio hili la umeme la kisasa. Kwa sababu kumbuka hili treni, yani ujenzi wa reli huo ukishakamilika, treni hili lina uwezo wa kwenda spidi 160 kwa lisaa. Umeona? Kwa hiyo manake hivi vitu vyote vinasababisha pia watu kuwa na pressure kwamba inakuwaje nchi ambayo ilikuwa masikini ilikuwa ni nchi ya mwisho, leo hii wanapiga hatua kiasi hicho, kwa haraka kiasi hicho.
Kwa haraka sana.
No, ni kwa sababu ya mipango ya baba aliyeko katika hili taifa la Tanzania ambaye ni Magufuli. Umeelewa? Kwa hiyo kule sasa wakuta kuna vitu vingi sana vinavyowakwamisha. Unakuta rais hakuna tena maelewano na makamu wa rais tena. Unafikiri umeona hizo conflict ambazo zipo kwa sasa ambazo zinaendelea Kenya. Lakini jambo la pili ni kwamba ofisi ya makamu wa rais chini ya Mheshimiwa William Ruto, ilikuwa hii ofisi inanunua mahindi Kenya na amini Uganda na Tanzania. Nipate vizuri hapo. Hii ofisi it means sasa ni William Ruto mwenyewe alikuwa ananunua mahindi, yani kupitia sasa hii ofisi yake hiyo, ofisi ya makamu wa rais. Walikuwa wananunua mahindi Tanzania na Uganda kwa bei ya chini, alafu wanaenda Kenya wanayauza kwa bei ya juu. Kwa hiyo serikali ilipoanza kufuatilia ikagundua hilo jambo, umeona? Na ilipogundua hilo jambo mpaka kesi ilienda mahakamani na nini na hivyo, alafu ile kesi William Ruto akafanyaje? Akashinda. Kwa hiyo Kenya, mamlaka za Kenya sasa kupitia Wizara ya Kilimo, ili kudhibiti sasa wafanyabiashara wa namna hii, ikabidi ipige marufuku mahindi yanayotoka Tanzania kuingia wapi? Kuingia Kenya. Na Uganda pia Yes.
Na Uganda, yes, na Uganda pia. Naona bado yani ameiunganisha Tanzania na Uganda.
Yes.
Kwamba mahindi ya Uganda na Tanzania si salama kwa afya za watu wa Kenya.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Lakini hayo yote takuja kuyaongea hapo, lakini nakuambia zile sababu zinazosababisha kwamba Kenya kwa nini tena wanafanya vitu vya namna hii, ni sababu ziko namna hiyo. Lakini kitu cha tatu ni bomba la mafuta. Bomba la mafuta ambalo limetoka Uganda kuja Tanzania. Wakenya walikuwa wanalitaka lile bomba la mafuta. Kumbuka kwamba Kenya kuna pale Turkana kuna mafuta pale, lakini mzee Museveni akasema no, ili bomba nitawapelekea ndugu zangu wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika kuikomboa nchi ya Uganda kutoka mikononi mwa Nduli Idi Amin, dikteta yule Idi Amin. Kwa hiyo unakumbuka kwamba jeshi la Tanzania lilienda liliingia mpaka Uganda, Kampala, kwenda kumsukumia mbali huko nani Idi Amin. Kwa hiyo yeye mzee Kaguta Museveni akasema no, hili bomba mimi nitataka tulipeleke wapi? Kwa Watanzania. Hiyo pia ilikuwa ni panic mojawapo ya serikali ya Kenya kwamba inakuwaje, maana lile walikuwa wanalitaka wao kama wao. Hiyo ni sababu ya tatu. Lakini sababu nyingine, Magufuli pia unakumbuka wakati ameingia tu madarakani, nafikiri kwa mwaka 2016 nadhani, alizuia mahindi na mchele visitoke nje ya nchi. Umeona? Kwa nini? Alikuwa anataka, hataki watoto wake wafe njaa. No, alitaka kwanza tuwe na chakula cha kutosha kabla hatujakipeleka wapi? Kabla hatujakipeleka nje. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sababu. Kwa hiyo ikawa ni sababu pia ya serikali ya Kenya iko hivi. Lakini serikali ya Kenya imeimport mahindi mengi sana kutokea Mexico. Umeona Mexico na Amerika Kaskazini tuseme hii. Yaani wame nunua mahindi mengi kutokea kule kuleta wapi?
Kenya.
Kuleta Kenya. Sasa ndipo hapo watu wakawa wanashangaa. Hauwezi ukawalisha watu wako kwa chakula cha kununua kutokea nje. Na unajua Kenya kama Kenya sio maeneo yote ni kijani kibichi. Kuna maeneo mengine ukipita unakuta sehemu ndefu tu ni kama jangwa hivi, hali ya jangwa hivi. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo pia, hiyo ikawa hivyo. Sasa hauwezi ukawalisha watu wako kwa kutegemea mahindi ya kutokea wapi au chakula cha kutokea nje. Lakini Magufuli pia kuna kitu alikiongea, na hiki kitu ilikuwa ni kama kauli hizi tunaita ni kauli za kijasusi. Ilikuwa ni hatari sana kuongea, lakini aliongea ndivyo hivyo. Umeona, kipindi kile ambacho corona imekuja, wale mataifa wa nje walisema hapa dawa ni nini? Ni lockdown. Na kama dawa ni lockdown, wote mkae lockdown. Magufuli pekee hii East Africa, unakumbuka, ndio alikataa na Burundi pia walikataa kwamba no, hatutafanyaje, hatutaingia lockdown. Na Magufuli kauli aliyoiongea kwamba wacha wao wajifungie, sisi tuendelee kupiga kazi. Wakifika mahali njaa imewauma huko ndani, watarudi waje kununua nini?
Chakula.
Waje kununua chakula kwetu. Hiyo kauli pia ilikuwa sio kauli ya kuwafurahisha sana wao. Kwa hiyo wakajikuta kweli wamejipiga lockdown baadhi ya miji kule Kenya, alafu mwisho wa siku njaa ipo, utafanyaje? Itabidi uende kwa huyu ambaye yeye hakuwaweka watu wake lockdown. Umeona? Ndio linarudi pale swala ulilouliza kwamba je, inakuwaje hawa wanatumika na nani? Na mabeberu. Kwa nini? Kwa sababu lockdown sio mpango wa Afrika. Lockdown ni mpango wa nani? Wa mabeberu. Na walitabiri kwamba Afrika watu wengi watakufa, ni kwa sababu wanajua ukimweka mtu ndani kinga za mwili zinapungua, automatic tu atakufa. Ndio maana unaona huko wazungu wamekufa sana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya zile lockdown. Kwa hapa Bwana Diof, nakupa sababu tu ambazo sasa ndizo zinazofanya kusababisha haya mambo yakatokea. Lakini sababu nyingine ni kwamba Tanzania kwa sasa inakuwa kwa kasi sana kiuchumi. Unajua uchumi tunamkaribia nani? Tunamkaribia Ghana. Yaani ndio tunakuwa kwa spidi kwa sababu ya kiongozi makini aliyeko sasa hivi kwenye serikali ya Tanzania. Ndio maana sasa unaona hivyo. Na hiyo pia ni sababu ambayo Kenya kama Kenya isingetaka kunini. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mahasimu wa Kenya ilikuwa sio Tanzania. Zilikuwa ni nchi zingine kama Rwanda ambazo ziko juu zinakuwa kiuchumi. Lakini sasa hivi hasimu mkubwa wa Tanzania wa Kenya ni Uganda na Tanzania na Rwanda pia vile vile. Umeona? Kwa hizo ni sababu pia mojawapo ambazo zinasababisha kunakuwa na figisu figisu kwa sababu hizo. Ndio maana Magufuli siku zote anasema kumbukeni wa Tanzania, tupo kwenye vita ya nini? Ya kiuchumi. Kumbuka hiyo kauli, tupo kwenye vita ya kiuchumi. Kwa hiyo kwenye vita ya kiuchumi mtu atafanya kitu chochote ambacho anaweza akakifanya. Sasa nikiwa namalizia hapa kwa pointi zangu, pointi za kukumbuka, Ambazo tunatakiwa kuzikumbuka. Kumbuka kwamba Kenya wakati wa Rais Kikwete waliwahi kutaka kupitisha sheria ya ardhi ya East Africa, lakini sisi ile sheria tukaikataa, kwa maana kwamba Kenya au Mkenya awe na uwezo wa kumiliki ardhi katika nchi ya Tanzania, lakini sheria hizo sisi tulizikataa kwa sababu sheria hizo mwishoni tungekuja kufungwa nazo. Umeona? Na kitu kingine ukumbuke, hivi sisi tulivyo hivi ndio sawa, ambavyo hatutegemei misaada kutoka kwa watu hivi hivi Magufuli anavyoongoza ndio sawa. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku mtakuwa watumwa, mwisho wa siku ardhi yenu mtawapa wazungu kama nchi zingine ambavyo zimefanya, au Wachina kama Jibuti, nusu ya Jibuti ni mali ya China, nusu ya nchi ya Mozambiki ni mali ya Mchina, Msumbiji pale ni mali ya Mchina. Angalia Zambia, walikopa madeni na Zambia ndo ana madeni makubwa kuliko Zambia, anadaiwa dola bilioni 13 za Mchina. Ndio maana unaona akaenda akadhibiti ile airport na vitu vingine na migodi na nini, wakafanyaje? Wakachukua. Sasa nikiwa nataka kumalizia, Kenya leo wamesema kwamba mahindi kutoka Tanzania yanawaletea matatizo, sawa? Wamesema kwamba yana kansa. Nikiwa namalizia kwenye pointi zangu, nafikiri hapa ndo tutakuwa nafunga kabisa. Wamesema haya mahindi yana nini? Yana kansa, yanawaletea kansa wa Kenya. Swali, Wakenya wameanza, sawa, kununua mahindi kutoka Tanzania tangu mwaka 1960.
Miaka mingi sana.
Ni miaka mingapi sasa hivi? Ni mingi mno, miaka karibia mingapi? Utasema miaka 60 sasa, sawa? Je, ndani ya hii miaka 60 kwa nini kansa haikuwaua? Leo ndio kansa ije iwaue. Umeona? Haya, tunajiuliza kitu kingine. Kati ya Tanzania na Kenya ni nani ana vitu feki? Mtu mwenye vitu feki ni Mkenya, sio Mtanzania. Nitakupa hapa nini ushahidi ambao utauelewa vizuri zaidi. Sawa? Turudi nyuma. Mwezi ulikuwa ni mwezi wa tuko mwezi wa tatu, eh?
Watatu.
Nafikiri ulikuwa ni mwezi wa kwanza, waziri wa kilimo cha hapa Tanzania alienda pale kwenye kile kituo cha utafiti TARI, umeona, kinachohusika na mambo ya utafiti wa hizi mbegu ambazo ni hybrid au GMO, akawakataza, akawapiga marufuku wasifanye tena tafiti ya hizo mbegu ambazo ni nini, ambazo ni GMO. It means kwamba sisi tuna nini? Tuna mbegu za asili. Yaani GMO zilikuwa zimeshaanza kuingia, lakini ndio hivyo, serikali ya Tanzania imedhibiti. Sawa? Kwa manake hapa sisi baada ya kupiga hivyo, na nakumbuka hata hapa Arusha kuna wale wakulima ambao walijitokeza na kumpongeza sana waziri kwamba hiki kitu alichokifanya amefanya kitu kizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu akasema kuna watu wanatoka nje wanajidai wanakuja kutuletea misaada na mbegu za bure, lakini hatujui huu ukarimu wao huku ndani huko namna gani. Leo mtu anakupa tu mbegu hizi, nenda kapande. No, kumbe ni GMO, na GMO zimekusudiwa kuua watu weusi. Unaona? Na hizi GMO, makampuni ya GMO, kumbuka, yako funded na hii mitandao kama Facebook au wakina Mark Zuckerberg, wakina mitandao kama Google. Umeona kuna yule dada anaitwa Susan nani sijui huyu ambaye ndo anahusika na mambo ya YouTube, wakina Bill Gates, umeona Microsoft ndio ina nini. Na kumbuka Kenya ndio kuna makao makuu ya hii mitandao yote. Umeona? Nataka unipate vizuri hapa. Kwa hiyo kati ya Mtanzania na Mkenya ni nani ambaye ana chakula ambacho ni GMO? Ni Kenya obviously. Kumbuka ofisi ya makamu wa rais, nafikiri na wizara ya kilimo nadhani kitu kama hicho. Lakini ofisi ya makamu ya rais chini ya William Ruto, sawa, wamefanya maongezi na serikali ya Congo Brazzaville. Wanataka kwenda kule, wamechukua ekari 500,000 ya ekari walime mahindi kule, sawa. Na wakishalima mahindi, wamewaambia Wakenya walime maparachichi kama chakula mbadala, kwa sababu ya vitu vinavyoenda kutokea huko. Yaani maparachichi ndio kiwe chakula mbadala. Na kwa jinsi ninavyojua mti wa mparachichi mpaka ukue, hiyo ni miaka 10 utakuwa unaongelea. Kwa it means kwamba maparachichi wanaohimizwa walime ni GMO. Ambazo GMO ndo zina matatizo. Kwa nini? Kwa watu weusi. Ni kuweka kumbukumbu zangu sawa, bwana Diouf, nikupe kitu kimoja hapa kabla sija nini, kwa sababu sasa wewe umenichokoza bwana, na mimi lazima nikujibu vizuri.
Ndio.
Kuweka kumbukumbu zangu sawa ni kwamba hivi, tunapoongelea GMO unaongelea genetically modified organism. Sawa, ni vinasaba vilivyoongezewa virutubisho. Ndio hasa unaongelea nini kuhusiana na GMO.
Na unakumbuka katika taifa la South Africa hawana mbegu tena za asili. Ukila ugali South Africa ni GMO. Ukienda supermarket ununue mkate utakuta na wenyewe ngano iliyotengenezewa mkate ni GMO. Ukienda hata ukinunua kuku ni hybrid yule kuku. Hawana ladha tena wale kuku. Ndio hili taifa ndilo taifa linaloongoza kwa maambukizi ya ukimwi. Lakini ukanda wa Afrika Kusini au ukanda wa kusini mwa Afrika tuseme, kuna kitu kinajulikana kama BLS states. BLS states manake ni Botswana, Lesotho and Swaziland. Hizi nchi zote zina import mbegu kutokea South Africa ambazo ni GMO. Kumbuka na yenyewe South Africa ina export mbegu kutokea Marekani ambazo ni GMO. Kwa hiyo wanasema kwamba hizi GMO ni biological weapon ambazo zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya DNA ya mtu mweusi, ambapo hii kuna kitu inajulikana kama ethnic weapon ambacho mtu mweusi akitumia kile chakula ataendelea kufanyaje? Kufa. Kwa hiyo kwa sababu walioleta ukimwi ni wazungu ndio walileta ukimwi, na huu ukimwi walipouleta wameuleta kwa maana kwamba wewe ukila chakula bora, hata ukiwa na ukimwi mwili wako utakuwa na nguvu ya kupambana na yule kirusi. Hii sasa ni beyond science ambayo watu wamesomea darasani. Mtu aliyesoma tu darasani na hii elimu ya wazungu anaweza akakukatalia, lakini wacha nisikilize mimi niongee. Kwa hiyo manake hii kwenye mwili wako huu ukila chakula bora, umewahi kusikia kuna watu ni carrier? Umewahi kusikia hivyo? Yaani mtu ana ukimwi lakini yeye ukimwi ule haumu affect, ila mtu mwingine akilala naye anapata matatizo. Kwa hiyo manake humu ndani ya huu mwili wako sasa wewe walichokifanya wameleta hiyo, na baada ya kuleta hiyo sasa ndio kwa maana kwamba kile chakula wewe ukila na chenyewe kinasababisha, kwa sababu ni biological weapon, kiko kwa ajili ya kuua cells zako mwilini au kinga yako ya mwili, kuua hiyo kinga yako ya mwili. Kwa swali sasa tunalojiuliza, kama sisi Tanzania wamesema mahindi yetu hayana yanaleta matatizo kwa Wakenya, swali, mahindi walioyanunua Mexico yana shida yenyewe yako salama?
Swali la kujiuliza hilo.
Wana uhakika gani kama yako salama? Lakini kumbuka Kenya wanakuja hapa Tanzania wananunua mananasi. Kumbuka Kenya wanakuja Tanzania wananunua machungwa. Kumbuka Kenya wanakuja Tanzania wananunua nyanya, wananunua vitunguu hapa Mang'ola. Umeona, unaonaga gari nyingi sana za Kenya zinaenda kuchukua nini.
Yes, naonaga sana.
Je, hivi vitu kwao havina madhara? Unagundua kwamba no, hapa tatizo sio Mkenya. Tatizo kuna mtu amekaa pale juu ambaye anamuambia kwamba sasa nataka ulete chokochoko huku Tanzania. Umeelewa? Kwa sababu hivi kwa hiyo sasa ndio ile tunasema kwamba ni aibu, kwa sababu tunapokubali kutumika kwa ajili ya kuwa korofisha ndugu zetu, hii haikai vizuri. Sisi na Wakenya ni ndugu, sisi na Waganda ni ndugu, Rwanda, Burundi, sisi wote ni ndugu, Ethiopia, nenda Zambia, nenda Msumbiji, nenda Malawi, kote huko sisi ni nani? Sisi ni ndugu. Kwa hiyo kama sisi ni ndugu, jambo la msingi halitakiwi kabisa, Wakenya wanatakiwa wajitambue kwamba sisi wote ni ndugu, na kama ni ndugu lazima tuweze kufika mahali tuweze kuelewana vizuri. Umeelewa bwana Dio?
Sawa sawa.
Karibu sana.
Sawa sawa, mtazamaji, bila shaka umepata kuelewa sasa. Kenya na Tanzania ni ndugu. Kenya na Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi ni ndugu, kwa sababu tuko katika East Africa.
Na katika kumalizia hapo kitu kimoja nikuambie, wakati Nyerere anataka kuiunganisha Tanganyika na Zanzibar, hakutaka tu Tanganyika na Zanzibar ziungane, alitaka Uganda, Kenya na Tanganyika ziungane.
Ndio.
Yaani alikuwa yuko tayari kusubiri kwanza hii Tanganyika na Zanzibar zisiungane, hizi ziungane kwanza. Lakini mzee Jomo Kenyatta alionyesha wasiwasi, na mzee Nyerere akamwambia, kwa sababu unaonyesha wasiwasi, tuungane, wewe ndio utakuwa rais wa hii nchi kubwa hii yote. Lakini bado mzee Jomo Kenyatta alikataa. Kwa unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Swali, kwa nini alikataa? Kitu mojawapo kilichofanya East Africa Community kuweza kuvunjika ni kwa sababu ya mifumo tunayoitumia. Tanzania inatumia mfumo wa kijamaa, socialism. Kenya inatumia mfumo wa kibepari. Umeona? Sasa una capitalism, wanatumia mfumo wa kibepari. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo ya sababu ya ile East Africa Community kuvunjika, kwa sababu watu wa mifumo miwili hamwezi mkaenda wote kwa pamoja. Kwa nini? Nyerere anaamini katika ujamaa, sera ya ujamaa na kujitegemea ndio ilikuwa sera ya Nyerere, lakini wakati wa Kenya wao wanaamini kwenye sera ya ubepari. Ndio maana Tanzania utakuta kuna mtu wa chini kabisa, kuna mtu anapanda juu kidogo, kuna mtu wa kati, kuna mtu hapa huyu ambaye kidogo ana vihela, alafu huku kuna tajiri. Lakini Mtu akiwa masikini ni masikini, mtu akiwa tajiri ni tajiri jumla. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo unaotumika ambao ni capitalism. Umeona, ambao mfumo huo maana wale mabepari ni kama nchi hizi za Marekani, lakini ujamaa ni kama hizi nchi za Urusi huku China hivyo na huku Korea. Kwa hiyo mabepari wanakuambia mnyonye mtu uwezavyo ili wewe uwe tajiri. Lakini sera ya ujamaa inasema no, wote tuko nini? Tuko sawa. Mali yote ni mali ya nini? Ni mali yote ya watu wote. Kwa hiyo ndio maana sababu pia mojawapo iliyopelekea EAC kuweza kuvunjika. Yeah.
Sawa sawa, mtazamaji, tukiwa tunafikia tamati katika kipindi chetu kwa siku ya leo, labda mwalimu, neno moja sasa juu ya swala hili, namna ambavyo wazungu ama mabeberu ambavyo wanatutumia sisi wa Afrika kuweza kugawanyika ama kuweza kupigana sisi kwa sisi. Hii unatoa neno gani, neno la mwisho kwako sasa katika wakati huu tunatamatisha?
Tumegawanyika sana Afrika na ni jambo la aibu sana sana sana. Bwana Diouf, nikwambie tu ni jambo la aibu sana sana kwa sababu ya kugawanyika kwetu. Afrika hatuna umoja. Afrika sisi sio wamoja. Huyu atajiona ni bora kuliko huyu, umeona, na huyu atajiona ni bora kuliko huyu. Kwa nini tusiungane na viongozi wazalendo ambao wao, mfano tumchukulie tu Magufuli, ni kiongozi mzalendo ndani ya Afrika. Chukulia rais wa Ghana Nana Akufo, anaitwa nani?
Nana Akufo-Addo.
Nana Akufo-Addo. Umeona, ni mtu ambaye ni mzalendo na wengine baadhi ambao unaweza ukawajua, sawa.
Ndio.
Lakini kwa nini tusichukue mifano kwao na sisi tuweze kuungana? Tukiweza kuungana basi, yani sisi kinachotusumbua hatujaungana, tumegawanyika. Lakini tukiweza kuungana, huyo mzungu tumeshamaliza tayari. Kwa hiyo nilikuwa nimesoma andiko moja hapa, lakini naomba nirudie andiko lingine. Kitabu cha Mithali. Hiki kitabu cha Mithali kina mambo kweli. Sura ya 10 mstari wa 15 anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa masikini ni umasikini wao. Kinachotuangamiza sisi ni hii kitu ambacho wazungu wametuambia kwamba sisi ni masikini, na ilipoingia kichwani tukajua kweli sisi ni masikini. Ndio maana kwa jambo la msingi, Bwana Diouf, ni kuungana. Tusipoungana mzungu ataendelea kututawala.
Ni kuungana, mtazamaji, ndiyo solution ambayo imebaki.
Yeah.
Basi mtazamaji, tunafikia tamati. Mengi sana utadumu kujifunza, mengi sana utapata kuyasikia hapa kupitia IBM Channel, channel ya kizalendo ambayo tunazungumzia mambo ya kizalendo na ukuu wa Mwafrika. Tunafikia tamati. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, nyuma ya kamera Lazaro Edward, Miss Edo.
Yeah.
Mimi ni Deogratias Feso Diof, Instagram nanipata kama Deofeso TZD. Wakati mwingine tutapata kukutana katika vipindi vijavyo. Asante na uwe na wakati mwema.